Naitwa Paulina John, natokea Iliboru.
Ndio.
Kuna vitu vingine Mungu anakutendea unashangaa.
Oh.
Nimekuwa nikiteseka mno. Nimeumwa ugonjwa wa fangasi karibia miaka 5.
Fangasi ya nini?
Ndio, sehemu za siri. Nilivyokuja hapa kanisani leo ukawa unahubiri, nikawa nataka niende huko toilet, yani sindano zinanichoma choma choma.
Ha. Inakuwa kama vichomi huko kwenye sehemu za siri.
Ndio, nikatoka nikaenda toilet, watu wanafikiri mimi naenda kujisaidia, lakini nimesimama najikuna. Nilivyorudi kwenye maombi ulivyoomba mtumishi, nimemwona Mungu, utafikiri nimekuwa barafu, sisikii tena kujikuna.
This lady is in tears. She's testifying about the wonders of God that has done in her life. She came here, she's suffering from fungus in her private parts for so many years now. And of course, there's a division in the family. But most of all, God has done a lot for her, and now she's totally healed. She went to the toilet. People think she's going to release herself, but the actual fact, she was suffering and it was very itchy. But when the man of God was praying, she felt the cold sensation, and now she's free. Glory to God.
Uko huru sasa.
You're free now.
Baba, nambariki mwanamke huyu.
Father, I bless this woman.
Toka sasa shida hiyo sirudi tena.
From this moment, that problem will not come back to you.
Naachilia furaha kwenye familia yake.
I release joy in your family in Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Nenda na uzima huu.
Go with this healing.
Amina.
Amen.